بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Khamisan, tuangalie jambo la tano ambapo ni tunda nambari 5 kwa yule ambaye atakuwa mwenye tabia njema. Anna sahiba alkhuluqi la hasan, hakika yule ambaye mwenye kumiliki, mwenye kuwa na tabia njema ama nzuri, yastahiqu bihadha alamali aljanna, anastahiki kwa kupitia amali hii aliyokuwa nayo kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama akhbara dhalika, kama alivyotoa habari kwa hilo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie yeye, hinama suila, wakati alipoulizwa na masahaba zake, ma aktharu ma yudkhilu annasa aljannata, ni lipi jambo ambalo kwa wingi litawaingiza watu peponi? Hawa ni masahaba Sheikh, walikuwa wanataka kujua mambo ambayo kwamba yatawaingiza watu kwa wingi kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo huwezi kumuona mtu hata mmoja ambaye anakwenda kwa kiongozi wake wa dini kumwambia ya kwamba hebu nifahamishe ni mambo gani hatari mbele ya Allah nikiyafanya siwezi kuokoka na moto wa Jahannam. Hakuna. Lakini wanadamu hawa wanaulizana ni jambo gani ambalo nitakalolifanya linitoe kimaisha. Hayo ndiyo maswali ambayo tunayoulizana. Tuko tayari kuyatengeneza maisha ya ulimwenguni na duniani, lakini wala hatuko tayari kuyatengeneza maisha ya kesho akhera. Haya ndiyo matatizo ambayo tunayoyapitia kwenye dunia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na masahaba zake, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni jambo gani kwa wingi ambalo litamuingiza mtu ndani ya pepo? Qala, akasema Mtume, taqwa Allah. Jambo la kwanza ni kumcha Allah. Jambo la kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa imetafsiriwa tafsiri za aina nyingi sana. Khawfun min aljalil wal amali bitanzil wal isti'dad liyaumi rahil. Ukiangalia kwenye tafsiri za takwa, khawfu min aljalil, kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anatakiwa awe na hofu ya kumwogopa Allah jalla fi ula, wal amalu bitanzil, na matendo na amali zako unazozifanya ziambatane na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani ya Allah jalla fi ula, wal istidad liyaumi rahim, na huo utakuwa na maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa ajili ya siku unaondoka mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini Abu Huraira radhiyallahu anhu akaitafsiri takwa akasema ni sawasawa na mtu ambaye ushawahi kumuona anatembea katika njia ambayo iliyojaa miba. Bila shaka yule mtu anapotembea katika njia iliyojaa miba huwa anajaribu wapi pa kukanyaga ili aokoke na miba ile, isije ikamdhuru, isije ikamchoma kwenye miguu yake. Kwa hiyo mumin vile vile anatakiwa achague lile ambalo atalifanya la kumpeleka kwa Allah, ili Allah limfurahishe, ili Allah limridhishe, akamweke mahala pazuri, na ajiepushe na lile ambalo litakuwa ni baya, litakwenda kumweka mahala pabaya. Hii ndiyo maana ya attaqwa, wapenzi katika imani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili ambalo litawaingiza kwa wingi katika pepo ya Allah jalla fi ula, wa husnul khuluqi, na tabia njema, tabia nzuri.
Zitakwenda kutuweka mahala pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2004. Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2246. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2642.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.